Ujumbe wetu mfupi wa asubuhi ya leo au mchana wa leo, tunataka kuangalia mamlaka ya Bwana Yesu. Mamlaka ya Bwana Yesu. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni uwezo. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nguvu. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni utawala. Mamlaka ni nini? Mamlaka, mtu akisema nina mamlaka, ana maana hakuna kitu kinachoweza kumzuia kufanya jambo lolote kwa mamlaka aliyonayo. Tunaposema Yesu ana mamlaka, tuna maana gani? Katika Injili ya Mathayo sura ya 28 na mstari ule wa 18, 28, au tuanzie wa 16, tuanzie wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sema amina. Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema siji kama vile nilivyozaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Sisemi na ninyi kama vile ambavyo nilikuwa natembea katikati yenu, lakini ninasimama mbele yenu nikiwa nina mamlaka. Nimepewa mamlaka yote mbinguni. Kila kiumbe kilichoko mbinguni kinanitambua kwamba nina mamlaka, na dunia yote inajua nina mamlaka. Kwa hiyo nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nasimama nikiwa mwenye uwezo, nasimama nikiwa mwenye nguvu, nasimama nikiwa ni mshindi, nasimama nikiwa natambulika mbinguni hata duniani. Nasimama nikiwa natambulika na mapepo yote. Nasimama nikiwa natambulika na kuzimu yote. Nasimama nikiwa naheshimiwa hata na Lucifer mwenyewe. Ninayo mamlaka hata duniani, hata kuzimu nina mamlaka. Haleluya! Maneno haya huyu mwanaume aliyasema wakati tayari ameshuhudia kifo chake, lakini ameinuka akiwa hai. Aliteremka kama aliye mnyonge, anainuka mwenye mamlaka. Aliteremka kama aliyedhulumiwa, anasimama mwenye haki. Aliteremka kama aliye mnyonge, anainuka mwenye nguvu. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini ana mamlaka? Ameshinda nguvu ya mauti, akijua kama aliinama akiwa kama ana mauti, anainuka ana uzima, anainuka ana uzima. Aliinuka akiwa mwenye mamlaka yote, kwa sababu sasa alikuwa tayari ni mshindi, alikuwa tayari amekwisha Mshinda shetani. Alikuwa sasa hakuna wa kujadiliana naye, hakuna wa kuzungumza naye, ana mamlaka. Na kwa mamlaka hiyo Baba anasema kule mbinguni viumbe vyote vinasimama, vinasema yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Na kwa mamlaka hiyo wanaomkubali kama mimi na wewe tutapiga magoti mbele zake tukisema yeye ni Bwana, na uweza na mamlaka uko mabegani mwake, anazo nguvu zote. Na wale wanaomkataa dunia nzima watafika mbele zake wakisema wewe ni Bwana, na lazima wapige magoti. Mimi afadhali, unajua sisi tuna akili, tumejichagulia kumkubali mapema. Maana utasema wewe ni Bwana, huambuli kitu. Si tunasema wewe ni Bwana, tunapata uzima hapa, baadaye uzima milele, baadaye tunatawala naye. Hiyo ni faida. Alikuwa tayari amesha mkamata Lusifa, alikuwa tayari amesha kivunja kile kichwa chake, alikuwa tayari amekwisha nyang'anya mamlaka yote anayo mkononi, alikuwa tayari anazo funguo za uzima mkononi mwake. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake ya pili, maana yake nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, sina mpinzani tena. Sinaye mpinzani anayeweza kusimama dhidi yangu, alimradi nimeshinda mauti. Haleluya, haleluya. Hata wale washindani wake walikuwa wameshakiri, wakasema hakika. Hebu sema hakika. Walisema hakika, huyu, sema tena, sema pamoja na mimi, huyu ni mwana wa Mungu, sio kama wanadamu wengine, hafanani na wakuu wengine, yeye ni wa tofauti. Nataka nikwambie, unajua huyu mtu ni wa ajabu sana. Yesu Kristo ni wa ajabu sana. Tangu wakati anapozaliwa, alizaliwa kwa maajabu. Ngoja nihubiri kidogo. Hebu nimhubiri kidogo. Hebu nimhubiri jamani. Jamani, hebu nimhubiri. Angekuwa amemuelewa Yesu ni nani, hata singempeleka msalabani. Kwa sababu ni kichanga gani kiko kwenye hori la ng'ombe kinalia tu, kikilia nga, Yerusalemu nzima inatetemeka. Wewe ulipolia hakuna hata jani halikutetemeka. Lakini yeye anazaliwa, alipolia tu mara ya kwanza ile nga, Herode na Yerusalemu yote pamoja naye walitetemeka. Lakini akaona ngoja kae kama wa kawaida kwa miaka 33 hapa duniani. Halafu shetani akawa anamuinda, anamvizia, anasema tutaona kama wewe unajifanya mwana wa Mungu, tutaona. Sasa siku ile akamkamata kweli kupitia Yuda Iskarioti. Haleluya. Ngoja, kuna krimu fulani. Kwanza, Yesu Kristo kabla ya kufa alijitangazia mapema, akasema mimi kwa ajili ya watu niliyowajia, ninayowapenda, lazima nitoe uhai wangu nife, lakini nitakufa, nitakaa kaburini siku mbili, ya tatu nafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Halafu hakutumia lugha hiyo, akasema mimi nina uwezo wa kutoa uhai wangu, lakini pia nina uwezo na kuutwaa baadaye. Nani anaweza kusema namna hiyo isipokuwa mtu mwenye mamlaka sana? Asema nina uwezo wa kuutoa uhai wangu, halafu baadaye ninautwaa tena. Nilipokuwa nasoma jana, wale Wayahudi wakasema siku ya pili. Walikaa siku ya kwanza wakajua kweli tumemzika na jiwe kubwa tumeweka. Siku ya pili mmoja akasema tumekumbuka yule mjanja. Yule nani? Yule mjanja yule alisema alipokuwa hai kwamba eti ata siku ya tatu atafufuka. Mnakumbuka maneno yake? Akasema ndio. Sasa kwa sababu aliwatangazia wanafunzi wake wasije wakamwiba, halafu neno lile likawa na nguvu kuliko la kwanza. Kwa hiyo nakuomba mkuu, wewe tuma askari wakalinde kaburi. Ni vizuri sana, mambo ya Yesu yamehakikishwa. Mambo ya Yesu sio ya chini chini, yako wazi, yamethibitishwa. Tuma askari. Akasema ndio. Akasema mnao askari, pelekeni. Wakaenda pale. Wakaenda, hawakuwa na silaha za bunduki kama leo, lakini walikuwa na mikuki. Walikaa pale macho usiku na mchana. Usiku na nini? Na mchana. Wakidhani kwamba watamshikilia Yesu asiinuke. Yesu ana mamlaka. Nasema Yesu ana mamlaka. Biblia yangu inaniambia hivi, mwanaume ilipofika majira na wakati, hana haja ya kupigana na vinyangalika hivi. Hapigani na vinyangalika. Ni tetemeko kuu la nchi, upepo na nguvu na ngurumo. Halafu hawa jamaa wana askari wazima wanaanguka, wanakuwa kama waliokufa. Halafu mwanaume, kwa nini mwanaume kwa mkogo anatoka akiwa mwenye mamlaka, akawaangalia, akatoka akiwa mzima, yu hai. Unajua wale askari, mimi nawapenda sana wale jamaa, walikuwa wa kweli. Waliwaendea wakuu wa makuhani na waandishi na Mafarisayo, wakaambia, jamani, tuambieni habari, yule mwanaume kafufuka. Wakasema yule mwanaume kafufuka. So, please ninyi bwana, msiende, neno hilo liishie hapo hapo, liishie hapo hapo, msisema amefufuka, mbaya sana. Chukueni pesa, semeni tulizidiwa na usingizi, halafu tulipozidiwa basi wanafunzi wake walikuja wakaiba, wakamwiba, sisi tumelala. Lakini ujinga walivyokuwa wanatengeneza kile kitendawili kilikuwa cha kijinga, maana kisheria, kwa sheria, kwa amri ya Kiyahudi, kama askari umelala mpaka lindo, unataka uondolewe kichwa. Sasa tunasemaje ameibiwa halafu hamjui? Lakini wewe sileteni hiyo ngawira. Wakasema kwa kweli inaonekana kama tulitingwa hivi, mambo yalipotokea hatukuelewa, inaonekana walimuiba. Yesu akasema hamunitambui. Sema, akawaambia hamunitambui. Kama nilikuwa nipae, sasa sipai. Hamunitambui. Wakisema Bwana walimuiba, wanasikia Yesu ametokea mahala ambapo milango imefungwa, amewaambia wanafunzi wake amani iwe kwenu.